Kukutumia, anataka kukuokoa, ni sherti atume mkombozi. Watoto wa Israeli wakapitia matatizo kwa sababu kuliinuka roho ingine ambayo ni roho ya Farao, ambayo ni roho ambaye haitaki taifa la Bwana likafanye nini? Likafaulu na linawiri. Haleluya. Basi tunaangalia mtu ambaye ni Mlawi, mtu ambaye ni Mkristo, akazaa mtoto, na mtoto huyo alikuwa mtoto mzuri. Huyo mtoto alikuwa ni mtoto wa kupendeza. Neno la Bwana linatuambia mtu mmoja ambaye ni Mlawi akaoa binti Mlawi. Inatuonesha kama ukiwa Mkristo hauwezi kwenda kuoa mpagani. Au watu wawili walikuwa nani? Walitoka katika familia ya Lawi ambao ni wachungaji, ndio wakapata mtoto ambaye alikuwa wa kupendeza sana. Huku Farao alishaleta amri ya kusema watoto wote ambao wako na miaka miwili kupitisha kuanzia miaka miwili au chini wauawe. Farao mpaka akafika kwa lengo ya kulipa kina Shifra na Pua ili waangamize hizo roho, lakini aimitiwe Bwana majeshi. Mungu akatembelea kina Shifra na Pua wakahifadhi watoto. Na mama ya huyo mtoto hawajaleta jina yake, lakini neno la Bwana linasema alikuwa Mlawi. Kwa lugha nyingine alikuwa Mkristo. Anaangalia kitu ambacho alichoanzisha, kitu ambacho alibeba mimba miezi 9, alichunga hiyo mimba yake. Kama ni kukula matope alikula, kama ni kukula chumvi peke yake alikula. Inabidi kile ambacho kiko ndani yako ni sherti ukisikilie wivu na ujue kukuhifadhi vizuri. Watu wengi wanapewa maono na wanachezea hayo maono, wanapewa vipawa na wanachezea vile vipawa. Mama ya huyu mtoto aliona mtoto wake ni mzuri, akamficha miezi 3. Alipoona mtoto ni mzuri, aliona Farao huko ameinuka, watoto wote waangamie, watoto wote wakachinjwe. Yeye alisema, sitaona mtoto wangu akikufa, sitaona wakichinja mtoto wangu, nitakuwa mama mjasiri. Na sisi Wakristo ni sharti tukuwe wajasiri, tukuwe na akili ya kuchunga yale maono, tukuwe na akili ya kuchunga vipawa ambao Mungu alitupatia. Mama ya huyu mtoto akaona mtoto wake ni mzuri sana, akasema wangu hatakufa, akasema nitamtengenezea kisafina. Akaweka ndani ya kasafina, akaweka lami ndani, akaweka sifa ndani, inaonekana hata aliweka na nguo, akaweka huyo mtoto ndani, akamulaza pale ndani, akasema atilisi niteremushe huyu mtoto aendake akikulwa hata na mamamba nisione. Haleluya. Mtoto akawekwa ndani ya safina, mtoto akachungwa ndani ya safina, akapeleka huyo mtoto kwenye mto. Angalia akili ya huyo mama. Akapeleka mtoto kwenye mto, akachukua umbu lake ambaye ni dada yake, aende akashimame pale, yakaweka mtoto ndani ya manyasi ya mto. Na ukumbuke ndani ya mto kuna manyama wabaya. Kumbuka ndani ya mto kuna mahipopotame. Ndani ya mto kuna mamba, kuna manyangumi wako pale ndani ya mto. Alisema hataki kuona mtoto yake kuangamia. Alikuwa na unanani na hiyo uchungu ya kubeba mimba miezi 9 na mtoto ametoka mrembo, hataki kuona huyo mtoto akiangamia. Akamtengenezea kisafina. Alipomtengenezea kisafina, akaambia dada yake mtoto, unichungie na huyo kaka yako, utaona kama kutaenda namna gani. Kwa sababu Wanachinjwa. Akachukua mtoto. Mtoto huyo hakukuwa na jina wakati walimtupa ndani ya maji. Binti Farao akasema ni kwa sababu nimempata kwa maji, na mimi ninampatia jina la Musa. Ninakutangazia mchana leo, unahitaji Musa ndani ya maisha yako, unahitaji Musa ndani ya maisha yako. Musa alikuwa Mwebrania, lakini alienda kuishi kwenye nyumba ya kifalme, akaenda kuishi kwenye nyumba ya maadui, huku mama yake akijua ya kwamba mtoto sasa amemalizika. Dada ya huyo mtoto akakuja akamwambia binti Farao, nikutafutie mlezi ambaye atalinda huyu mtoto. Akasema sawa. Sisi Wakristo lazima tukue na akili, tukue na akili ya kimungu, tukue na akili ambaye itaweza kutusaidia. Watu wengi sisi especially Wakristo tunakuwa tu tunaitika, mtu anakuambia yes, na unasema yes, mtu anakuambia no, na unasema no. Ni sherti tuwe na msimamo. Huyu dada ya Musa ambaye ni umbo lake anakuwa na akili, akasema kwa sababu huyu mtoto hatakufa, nitaenda nimwite mami, yeye ndiye atapewa hii kazi ya kunyonyesha mtoto. Na tena binti Farao alipoona huyo mama akasema, utanilelea huyu mtoto? Akasema yes, nitalea huyu mtoto na nitakulipa. Unaona, Mungu anaweza kufanya confusion ndani ya maadui zako mpaka maadui tena wao ndio wanakuchunga na wanakulipa. Mungu wetu ni wa mapinduzi. Haleluya, tuko pamoja. Tuinue imani. Ni sherti tuwe watu ambao ni mashujaa wa imani. Upepo ukikuja isikutingize. Upepo ukitoka mashariki, magharibi na kaskazini isikutingize. Inua tu imani kama huyu mwanamke Mlawi alikuwa na imani, alisema kile ambacho nilibeba miezi 9 hakitakufa. Alikuwa na akili timamu yenye iko na beti. Alijua ya kwamba nikiluzi huyu mtoto, angeniluzi huyu mtoto, ile taifa la Israeli halingeweza kutoka huko Misri. Angelikuwa tu mama mjinga, angesema hata niue mtoto wangu, sitaki watu wengine wakimuua nitasikia vibaya. Angesema mama nimtupe kwenye dustbin. Lakini alikuwa mama mzuri, anajenga kasafina kazuri, anapaki ndani mavitu, mbu isiguse mtoto. Huyu mama alikuwa na ujasiri wa kiungu, na akachukua pia mlinzi ambaye ni dada yake, na Mungu akasababisha binti Farao kwenda kuoga na Musa akaweza kuonekana. Na hiyo jina ya Musa maana yake nilimwokota kwa maji, ndio maana ya jina ya Musa. Na Musa aliweza kuishi katika nyumba ya kifalme na alijua siri zote za Farao. Alikomaa anajua miungu zote ambazo zinatendekana ndani ya nyumba ya Farao, na Mungu aliweza kumtumia kwa sababu anajua majini zote, anajua waganga wote, anajua zile siri zote za ikulu. Tunaangalia tena katika kitabu cha Mathayo, tunaangalia Yesu alipozaliwa. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Yudea, mamajusi wakaja kupeleleza alipo Mwokozi. Walikuwa wakifuatilia nyota ya Yesu, walikuwa wakifuatilia nyota ya Yesu kule aliko, na Herode akainuka akasema, yuko wapi mtoto? Ninaweza kwenda kumsujudia. Lengo la Herode haikuwa kwenda kumsujudia, Jina la Yesu Kristo. Kuna watu wako na lengo ya kuiba manyota ya watu, ya kuiba maono ya watu, ya kunyamazisha watu. Nami ninakataa hiyo maneno katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu wetu ni wa vita. Tuache Mungu atushindanie. Farao alipenda ajiinue. Farao akatoa oda watoto wauawe. Farao akapiganisha Waisraeli wakafanya kazi kama punda, akawaundia mpaka wanyapara, akalipa wakunga, wakunga waangamize maono. Lakini kama maono ya Mungu iko juu yako, hakuna atakaye yapinga. Yes. Maono ya Mungu yakiwa ndani yako, hakuna atakayeyazuia. Shetani anapenda apige maono ambayo tunabeba. Shetani anataka akutoe ndani ya destiny yako. Shetani anataka watoto wako wavute bangi. Shetani anataka watoto wako wakuwe machokora. Sema nimekataa katika jina la Yesu Kristo. Kila mpinga maono yote akaipige mchana wa leo kupitia jina la Yesu Kristo. Haleluya. Utasimama kwa miguu yako uende mbele za Mwenyezi Mungu, ukatae kila maroho zote za kuua maono, roho zote za kina Herode, roho zote za kina Farao, roho zote za kukuondoa ndani ya uwepo wa Bwana, roho zote za kukunyamazisha. Enda mbele za Bwana uanze kuzikataa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakuinua mwana wa Mungu, ninakuinua Bwana majeshi. Ulisema tukuite na utasikia. Tazama tuko malangoni pako, tunakuja kukuita. Tunakemea kila roho zote, kila roho zote za mpinga Kristo, kila roho zote za muua maono, kila maroho zote za Herode.
Zako za baraka. Tunahitaji fedha ndani ya ministry hii, tunahitaji fedha ndani ya ministry hii. Tuna madestiny connector, tuna madestiny helper. Watume Bwana majeshi, tunakuinua Bwana mabwana, tunakuinua Yesu. Utawale Bwana majeshi, utawale Bwana mabwana, tawala mahali hapa tena, tupe nguvu mpya mchana wa leo, tupatie kibali tena machoni pako, tupe tena kibali dadi, tupe kibali mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. E mwana wa Mungu ishie milele, tunakutegemea wewe Bwana, hatutegemee wanadamu. Tunajua msaada wetu unatoka kwako. Tunakuinulia macho yetu juu Bwana. Bwana majeshi, tunakutegemea. Ngao letu tushindanie, ngao yetu tuzuie na mabaya, utuzuie na Maherode, utuzuie na Mafarao, utuzuie na mamamba, utuzuie na mbwa mwitu. Bwana, tuzingire na damu yako. Tutakapotoka hapa Bwana, tunahitaji ukingo wako. Tutakaporudi makazini, tunahitaji ukingo wako. Bwana, tukumbuke mchana leo, kumbuka ibada ya redio, tunaidedicate mikononi mwako. Ibada ya redio, Mungu, fikia watu wengi, fikia watu wengi kwenye redio. Bwana, tunakuhitaji hata katika mtandao wa Facebook. Bwana, fikia watu wengi Bwana. Asante Yesu kwa uaminifu wako, asante kwa wema wako, na asante kwa sababu mahali popote uliona ukatenda mema. Asante Mwana Kondoo. Tunakuinua Bwana majeshi, tunatangaza uwepo wako. Asante Yesu, asante kwa kuanza nasi na kumaliza nasi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na hata kuamini. Patia Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri. Patie shangwe na nderemo. Pigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu, shangilia Yesu kwa kuwa yeye ndiye mshindi wa vita, kwa kuwa alishinda vita pale Kalvari na akasema yote yamekwisha. Sema niko huru katika jina la Yesu Kristo. Tunafika wakati mzuri wa kwenda kuabudu Mungu na mali zetu. Tunafika kipindi tena chema cha kwenda kuabudu Mungu na mali zetu. Nitakuomba ushike sadaka yako kwa mkono wako wa kushoto ili tupate kuiombea, kwa sababu mkono wa kushoto ndio unabeba fedha na dhahabu. Huyo ndio mkono ambao Mungu alisema atabariki kazi ya mikono yetu. Huu mkono wa kuume unabebaka wingi wa maisha. Nitakuomba ushike sadaka zako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja tena malangoni pako, tunakuja tena kukutolea Bwana majeshi. Angalia sadaka hizi Bwana, zitakuwa point of contact ya kufungua milango ya baraka. Ulisema atakayeingia nyumbani pako ni sherti akuje amebeba sadaka. Ulisema utatubariki kwa kazi ya mikono yetu, nasi tunakuja na baraka hizi, tunakuja kukuabudu na mali yetu ili ukatupanulie mipaka. Bwana mabwana, wale ambao wamekosa, Bwana utaonekania hata kesho watakuja kukuabudu. Uimitiwe katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na hata kuamini. Tuseme amina.